Yangu. Kwa hiyo leo nafua. Yaani leo unafua. Basi naomba nikusaidie. Kwani shida nini? Leta nikusaidie kufua.
Nimeenda jando. Na jando.
Unasema?
Na jando.
Una jando, umeenda jando.
Jando nimeenda.
Ah. Kwani hujaenda? Ah. Vipi wifi yupo?
Ehe, nyie mabinti. Epo. Mimi natoka. Sawa eh? Sasa niwaambie kitu kimoja. Hii nyumba tayari ina wageni wakubwa. Hii nyumba tayari ina heshima yake. Tafadhali, sitaki watoto wa kiume humu ndani. Sitaki kukuta jinsia ya kiume humu ndani. Mimi na watoto wa kike. Sawa eh?
Sawa baba.
Na wasi. Umenisikia?
Ndio.
Nana?
Yes.
Umenisikia eh?
Yes, Dad.
Eh. Haya, mimi naondoka.
Wifi yangu huyo.
Wifi huyo. Wifi karibu.
Asante wifi. Yaani wifi hadi wewe. Kweli wa kunifanyia mimi hivyo? Eh?
Siri gani tena shoga yangu?
Si huyo kaka. Kaka yako nimemkuta huko nje. Kila nikitaka nimsaidie kufua, nikitaka nimshike baba yule. Unanitonesha.
Unamtonesha? Kwani ana shida gani? Na ni kwa nini?
Eti kaenda suna. Nikimshika pale nitamtonesha.
Mungu wangu. Jamani, Suna na tuzima ule, mindevu ile. Suna saizi. Shoga yangu jamani. Yule taila au muone?
Ah, wifi. Roho mbaya hiyo ujue. Yaani mimi unajua mimi ndo wifi yako hapa. Hakuna mwingine.
Sasa sikiliza wifi yangu.
Ehe.
Jamani, cheers. Tunagonga, wewe unakunywa na mimi nakunywa. Kama unaweza kumaliza unamaliza kabisa ndio unaweka kinywaji. Sasa unakunywa vyote ndugu yangu. Ah, turudie. Cheers. Taratibu ndugu yangu, utapaliwa. Haya basi weka hapo. Sasa sikia nikwambie kilichonileta hapa. Yaani ni kwamba tutakuwa tunaonana tena kama tulivyokuwa tunaonana siku za nyuma. Na kwanza naomba nikuulize kitu ndani. Mbona kila siku unavaa nguo hizo hizo? Kwani wewe huna nguo nyingine ndugu yangu?
Hizi hapa ziko nyingi sana. Lakini zote mjomba wangu alinunulia zimefanana. Na kipindi kama zikiisha kabisa, huwaga natumia kwenda kupiga photocopy. Mimi nabadilisha hizi hapa ni mpya kabisa. Zile nilizovaa juzi na leo na kesho ni zingine kabisa.
Jana tena, sio kesho labda.
Umesemaje hapo?
Ah, basi tuachane na hayo mambo. Kilichonileta mimi hapa cha muhimu ni kwamba yani hatutakuwa tunaonana tena mara kwa mara kama ilivyokuwa siku za nyuma. Yaani sasa hivi kiufupi nitakuwa tu nipo nyumbani. Yaani hata sokoni sasa hivi ni anaenda mdogo wangu. Kama mdogo wangu hayupo, basi mama kasafiri, baba ndo anaenda. Ila kwa mimi kwa kipindi hiki kwa kweli sitakuwa natoka toka tena.
Dakika moja.
Tena wachi masiara.
Hebu rudia.
Nadhani umenisikia kwamba hatutakuwa tunaonana onana tena kama hivyo siku za nyuma, kama hivi leo. Ndio maana nimekuja kuambia kabisa rafiki yangu sasa kutembea.
Ondoka.
Lakini mbona mambo ya ajabu ajabu sana Ndambwe. Bwana kwanza mimi nakuacha. Hii kama ulivyonielewa. Na hizo nguo ubadilishe.
Bye.
Na nguo ubadilishe hizo.
Okay. Babe. Unajua hali yangu. Kwani unafanya kama vile hujui kinachoendelea? Toka nyumbani nimekwambia kabla hata sijatoka.
Sikiliza nikwambie Rahim kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijua. Sawa? Wadada huko wanapelekewa, wananunuliwa magari, wananunuliwa majumba, wanafanyiwa kila kitu. Wewe kunileta hapa unashindwa kuprovide.
Kwani siku
Hapo. Hivi ni sehemu ya kufanya wewe ukasirike ati mimi nimeagiza kinywaji cha bei kubwa kweli?
anakosa, sio kwamba kila mtu kuna muda unakuwa na fedha muda wote.
Kwa kwako umejipangia kukosa.
Hapo shida ni sasa hivi sina hiyo fedha. Kwani mara ngapi nakutoa na nalipa na always nakutoa mimi. Na
Sikiliza, don't please me. Tena nakwambia kabisa. Kama umenishinda wengine wanaweza kaendelea. Yaani usinichukulie mimi ni mtu tu oya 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 tu. Eti kwa sababu tumeishi miaka mingi ndio tuishi tu.
ushakulala njaa nyumbani?
Inahusiana nini na hapa? Sio lazima.
Ah, sasa nimepata jibu. Sasa nimepata jibu. Nadhani nilikuwa nahisi, sasa nimepata jibu.
Sasa nimepata jibu.
Utaendelea kuishi hivyo hivyo.
No, unaenda wapi?
Sikiza wewe. Hauwezi kuprovide hapa. Ina maana hata mimi mwenyewe huwezi kuprovide.
Kwani tumeishi kwa muda gani?
Sio provider kwa chochote.
Tumeishi muda gani? Tumeishi muda gani?
Muda unahusiana nini na hapa?
Kwa hiyo leo kukwambia kwamba sina fedha kwa kutoa out na
Sikiliza nikwambie wewe. Tena unisikie kwa makini na uniweke akilini. Huo baba ifako huko. Sawa.
babe, umefikia huko?
Don't baby me.
Usiondoke, tunaweza kuongea. Hivi uko serious kweli?
Kumbe kuna anayecheka na mwenzie hapa.
Mbona ghafla sana?
Kuhusu nini?
Ghafla sana.
Wewe sikiliza.
Okay, unataka kunywa nini?
Ninywe nini? Wewe umenyanyua ushafika hapa. Wewe agiza na mtu ambaye unaona ni the best unywe.
Okay, utarudi. Usikiliza, si unasema nikakope?
Sitaki bana.
Please, fanya hivyo. Okay. Baby. Unajua hali yangu. Yaani unafanya kama vile hujui kinachoendelea. Toka nyumbani nimekwambia kabla hata sijatoka.
Sikiliza nikwambie Rahim kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijua. Sawa. Wadada huko wanapelekewa, wananunuliwa magari, wananunuliwa majumba, wanafanyiwa kila kitu. Wewe kunileta hapa unashindwa kuprovide.
Kwani siku sikiliza.
Hapo. Hivi ni sehemu ya kufanya wewe ukasirike eti mimi nimeagiza kinywaji cha bei kubwa kweli?
Anakosa, sio kwamba kila mtu kuna muda unakuwa na fedha muda wote.
Kwa kwako umejipangia kukosa.
Hapo shida ni sasa hivi sina hiyo fedha. Kwani mara ngapi nakutoa na nalipa na always nakutoa mimi. Na
Sikiliza, don't please me. Tena nakwambia kabisa. Kama umenishinda wengine wanaweza kaendelea. Yaani usinichukulie mimi ni mtu tu oya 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 tu. Eti kwa sababu tumeishi miaka mingi ndio tuishi tu.
ushakulala njaa nyumbani?
Inahusiana nini na hapa? Sio lazima.
Ah, sasa nimepata jibu. Sasa nimepata jibu. Nadhani nilikuwa nahisi, sasa nimepata jibu. Sasa nimepata jibu.
Utaendelea kuishi hivyo hivyo.
No, unaenda wapi?
Sikiza wewe. Hauwezi kuprovide hapa. Ina maana hata mimi mwenyewe huwezi kuniprovide.
Kwani tumeishi kwa muda gani?
Sio provider kwa chochote.
Tumeishi muda gani? Tumeishi muda gani?
Muda unahusiana nini na hapa?
Kwa hiyo leo kukwambia kwamba sina fedha kwa kutoa out na
Sikiliza nikwambie wewe. Tena unisikie kwa makini na uniweke akilini. Huo baba ifako huko. Sawa.
babe, umefikia huko?
Don't baby me.
Usiondoke, tunaweza kuongea. Hivi uko serious kweli?
Kumbe kuna anayecheka na mwenzie hapa.
Mbona ghafla sana?
Kuhusu nini?
Ghafla sana.
Wewe sikiliza.
Okay, unataka kunywa nini?
Ninywe nini? Wewe umenyanyua ushafika hapa. Wewe agiza na mtu ambaye unaona ni the best unywe.
Okay, utarudi. Usikiliza, si unasema nikakope?
Sitaki bana.
Please, fanya hivyo.
Heshima yako baba nanili.
Marahaba.
Kwa nini uko hapa?
Eh?
Kwa nini uko hapa?
Unaniuliza kwa nini niko hapa? Kwani wewe unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka tu nikusalimie.
Niko hapa najisikia
Unasema unajisikia homa?
vibaya.
Unajisikia vibaya kwenye masikio?
Wewe chizi ni? Kwenye masikio.
Unajisikia vibaya kwenye masikio?
Nakwambia naumwa.
Ah, kumbe unaumwa. Twende nikupeleke hospitali basi.
Nipeleke hospitali wewe una hela?
Wewe unataka nikupeleke wapi?
Eh? Una hela?
Sasa wewe baba nanili unataka nini sasa? Au unataka nikupeleke wapi?
Kuna nini baba?
Baba.
Usinifungie.
Ah, sikufungie. Ingie mzee.
Baba, umepatwa na shida gani?
Ah, I see. Yaani nimeshikwa na homa nikiwa kwenye gari. Yaani kama usio huyo kijana. Ah! Yaani mshukuruni sana.
Maskini, pole babangu. Kaka, asante kwa kutusaidia.
Asante mwanangu.
Asante sana. Baba, lakini twende hapa, shida haijaisha.
Yaani
Twende hospitalini baba.
sawa sawa sawa, tutaenda.
Muda unazidi kwenda, homa inapanda.
Sawa sawa. Hebu ngoja. Hebu acha hivyo, hebu acha, hebu acha, hebu acha. Mzoee tu huyu taratibu. Akija hapa, huyu mpokeeni kama kaka yenu.
Sawa.
Ngoja kwanza niingie ndani.
Sawa baba, basi.